The SupaBreakfast.
Unajua, pata picha ya msaidizi wa bosi ambaye anatoka na bosi wake.
Eh. Eh.
Pata picha, yaani anakuwa bosi kamili na yeye. Umemkuta pale ndo yuko mapokezi, umeelewa?
Mm.
Bwana Donald, unaingia, unaelewa?
Eh. Ndio. Alafu bosi mwanamke kule ndani au?
Msaidizi anatoka na bosi, au ndo tuchukulie secretary wa bosi, alafu anatoka na bosi na yeye anakuwa bosi kamili pale ofisini.
Ah, ndio. Eh. Mashauri kama yote.
Utamueleza nini?
Anakuambia sema shida yako hapa hapa ndio iwasilishe.
Umeelewa? Utamueleza nini anatoka na bosi?
Eh?
Anamjua bosi ndani na nje.
Eh.
Athari za haya, mbali na haya walioyaeleza hapa wakuu, lengine jamani ni jeuri.
Ndio. Unajua Sam?
Kwa Rita tuachane.
Jeuri. Unajua kwanza anaweza akakuletea jeuri hata wewe bosi mwenyewe mkiwa kwenye kikao.
Eh.
Kwa tuachane.
Anakudharau mpaka bosi mwenyewe anaweza akakupa jibu akakudhalilisha bosi mbele ya kikao.
Mimi nakuchenjia. Mimi nakubadilikia. Mimi nakubadilikia.
Uwe na ubavu huo sasa.
Ah, sikiliza.
Uwe na ubavu huo Donald, eh.
Sikiliza. Wewe ni mpenzi wangu sawa. Tena baadaye nitakuita ofisini. Nakwambia wewe ni mpenzi wangu sawa, ilishakuwa lakini kwenye kazi toka nje.
Wachache sana ambao wanajitambua na ile maana nataka niseme.
Ah, sasa wewe nenda ukitaka
Ni wachache mno, kati ya 10 tutaokota mmoja ambao anatoka na bosi alafu anajielewa huyu kama mwanamke.
sikiza wewe. Ukitaka
Sisi wanawake mnatuelewa, mnatusikia nyinyi?
Ah.
Wewe date na Donald kama unataka kuthibitisha.
Atoka nje. Shusha fedha toka nje.
I say.
Wewe date na Donald siku moja humu ndani.
Kwanza
Si practical. Ni practical tu.
hata haya mahusiano hayatakuwepo.
Hmm?
Eh?
Kiukweli mimi ni kati ya watu ambao sipendelei kuwa na mahusiano kazini, kusema za ukweli.
Eh. Kazini. Ndo maana, yani ndo maana ajibugi message zangu.
Unajua Rita, iko hivi.
Mahusiano ya kimapenzi nazungumza kazi. Mimi ni kati ambao huwaga na siyaungagi mkono kiukweli.
Lakini Rita, vipi kama ni mahusiano serious?
Okay.
Ya kwenda kwa mzee Chualo na kuulizia bei ya bajaji.
Inawezekana, lakini wanashauri, wataalamu wanashauri kama ni hivyo basi mkishafunga ndoa mmoja ahame.
Ndio. Licha
Ahame ofisi aende akafanye kazi nyingine. Wanashauri hivyo.
unajua si tu wataalamu wanashauri hivyo kwenye mazingira ya kazi, yani waajiri wengi, sawa? Yani mfano mimi na Rita tukawa hapa hapa tulipo, alafu tukaanzisha mahusiano, tukaoana.
Yeah.
Unajua mimi nikipata athari moja kama mume wako, manake na wewe mfanyakazi umepata athari kama mke wangu, manake mwajiri amepata hasara ya watu.
Ndio. Ndio. Wawili.
Umeshaelewa?
Umeelewa sasa hesabu hizo
Kwa
Kwa hiyo
eh?
mfano labda umetokea msiba wa karibu.
manake huyu ataenda nyumbani ni mke wangu na mimi nitaenda.
Na wewe
Kwa hiyo watu wawili kwenye kipindi
hamtakuwepo.
Hatitakuwepo.
hatutakuwepo. Kwa hiyo ile manpower inakosekana kwenye kazi.
Leba. Eh.
Kwa hiyo hoja ya mapenzi kazini inaleta faraja na faida kwa mwajiri.
Mm.